Amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa yote haya Bwana. Amen, amen, amen. Kwa yote haya Yawe. Amen, amen. Tunayapokea, tumeyapokea, tunayapokea. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yatendeke Yawe, mapenzi yako yatendeke Mwana, na iwe kama uonavyo, na iwe kama utakavyo. Sisi tulitoka kwako, tutarudi kwako, sisi ni wako. Amen, amen. Amen, amen. Amen.
Sasa niwasomee maandiko fulani machache hapa. Najua machawa wenyewe hawajafika huku wenyewe kwenye title tu pale, kwenye title tu kule tayari wamesharuka matusi ya kutosha. Mmesharuka matusi ya kutosha. No way out ndio kazi, na nyie ndo njia ya kula, ndo njia ya kuishi. Kupinga, kuzuia mtu ambaye angetaka kuwaweka kwenye njia ambayo wote mtafaidi, kwa sababu mmevurugwa vichwa, mmeshafanyika kuwa machawa. We cha kwanza ukiona tu title umesharuka tusi, tumekuchoka, umeacha injili, unashughulika na siasa. Ni kwa sababu ni chawa, hutumia akili ya binadamu kufikiri mambo. Nisome andiko hili la Biblia, pengine likutoe kwenye uchawa. Andiko la Biblia katika Isaya sura ya kwanza, nianzie tu mstari wa 14. Anasema, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa nafsi yangu yazichukia. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa zote, karamu zenu zote, washa, makongamano, uzinduzi, utiaji wa saini, si na nini, vyote Mungu anasema anavichukia, anavichukia. Utaelewa ninachoongea hapa. Mungu anasema nafsi yangu yavichukia, mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi, muombapo maombi mengi, sitasikia. Muombapo au muombewapo maombi mengi, sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Title ya leo, serikali iliyopo sasa na CCM ya sasa, wote au kwa asilimia kubwa, mujiandae kwa laana kubwa ambayo Mungu atakuja kuipiga Tanzania. Yaani Mungu atakapokuja kuipiga Tanzania, Mungu kwa sehemu kubwa atapiga sana uliyekuwa kiongozi ndani ya CCM au mkereketwa mwanachama wa chama cha CCM, au ulikuwemo katika mfumo wa serikali, ulikuwa mtumishi wa umma kwa namna moja ama nyingine. Mungu atakapokuja kuipiga kwa laana nchi ya Tanzania, atapiga uliyekuwa kiongozi wa serikali, uliyekuwa mmoja kati ya viongozi wa serikali, na uliyekuwa mkereketwa au kiongozi au mwanachama wa chama kiitwacho cha Mapinduzi, chama cha CCM. Lakini pia mujiandae kwa jehanamu ya milele. Ni karibia wote. Nitafafanua hapa ni kwa nini, ni viumbe ambao kwa sehemu kubwa ni chukizo kwa Mungu. Yeyote uliyemo serikalini, unayefanya kazi serikalini, lakini kubwa kuliko viongozi walio wakuu, kubwa kuliko viongozi walio wakuu katika chama kiitwacho cha Mapinduzi, mujiandae. Nafahamu nguvu kubwa mnayotumia sasa ni kutafuta yeyote anayeweza kuongea kwa dhati, kwa dhamira ya dhati juu ya hatari itakayokuja mbele yenu kwa sababu ya matendo yenu. Najua kabisa nguvu mnayoitumia na kufungulia fungulia sana hizi kesi mnazoita kusambaza habari za uongo, kumwita mkaidi, kumwita anapambana na mamlaka na kufinya. Kiuhalisia mnafinya kweli, kiuhalisia kufinya mnafinya kweli, yani kuwafinya watu wa aina hiyo mnawafinya kweli kweli, mpaka wakati mwingine unakaa chini nasema, mwe hii kazi kwanza kusema haya nilianzaje? Ilikuwaje nikaanza kusema haya? Mwisho wa siku unakuja kufika kuona kwamba kuwa mhubiri, Mungu aliyenileta tena duniani tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 alitaka nije niwe nasema haya tena na tena kwa matusi yoyote unayotukanwa, unaishughulisha na siasa, ni mkaidi, unapambana na serikali. Lakini ukifuatilia fundisho ninaloendelea nalo ambalo limeendelea kwa siku kadhaa, kwamba endelea kusema ukweli hata kama ukweli unaoujua, hata kama utakuingiza kwenye matatizo ya mara kwa mara. Nimeendelea kusoma maisha ya Yeremia na matukio yaliyokuwa yakimtokea Yeremia, na kwa nadra alivyokuwa anaweza kuokolewa, ni kama alikuwa anaweza kupona tu kwa huruma za watu. Mungu hakutokea kumwokoa Yeremia kwa muujiza mkubwa. Kwa sehemu kubwa alikuwa anaokolewa kama kwa huruma tu ya mtu, basi ana survive, kesho inaendelea tena. Lakini kufa kwa Yeremia kilikuwa ni kitu ambacho kinamwandama kila uchao, lakini kila alipotokea, waliposema sema, alisema lile alilotakiwa kulisema, ambalo kwa sehemu kubwa yeye alikuwa akiona ubaya na mabaya mbele ya wabaya, na hakuwa na jinsi ya kuongea vinginevyo. Wao walitaka ikiwezekana siku nyingine aongee walao hata wanavyotaka ili apunguze madhira yanayomkuta. Yeremia alichosema akasema, nitasema lile ambalo tu nilitakiwa kusema. Haya ndiyo maisha ambayo nimejikuta ndani yake, nimejikuta ndani yake, na najua kabisa munafura kweli kweli, mawazo ya usiku na mchana. Sasa tutamfanyaje huyu la mwisho? Mi nachojua hamna kubwa zaidi ya kunifunga, kunitesa na kuniua, hamna. Na kwa hilo nimejiandaa vizuri sana, vizuri sana. Yani mateso, sidhani kama kuna mateso yoyote ambayo mtaplani kwamba tuje tumtese aidha hadharani au kwa siri, ama tuje tumfunge kifungo cha maisha, ama tuje tumuue. Mimi mwelewe, hayakuwa ni mapenzi yangu kusema yote haya kabla ya mwanangu kumuua, kwa sababu mmeniita mkaidi, mmeniita napambana na mamlaka. Lakini hata baada nisingeweza, ningeendelea kuugulia tu maumivu na mateso ya mwanangu mpendwa wa pekee, ningeendelea tu kuugulia maumivu hayo. Lakini mwisho wa siku, no way out, natakiwa kusema haya. Kabla sijawachambulia ni kwa nini mujiandae kwa laana kubwa ambayo Mungu atakuja kuupiga ulimwengu, kuipiga Tanzania, lakini pia mujiandae kwa jehanamu ya milele. Karibia wote, yani ni kama wote mlioko CCM, hususan viongozi wakuu wote, Ingawa na vyama hii ambayo ni vipandikizi tu vya wazungu, hivyo vyenyewe ndio achana navyo kabisa. Mivyama hii ya Chadema, si ya ACT, hiyo ndio kabisa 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 kabisa, yani hiyo lenu moja, hiyo lenu moja. Naposema CCM simaanishi kwamba hivi vyama hivi vingine vyenyewe viko sawa. Sasa niwasomee maandiko fulani machache hapa. Najua machawa wenyewe hawajafika huku, wenyewe kwenye title tu pale, kwenye title tu kule tayari wamesharuka matusi ya kutosha, wamesharuka matusi ya kutosha. No way out ndio kazi, na nyie ndo njia ya kula, ndo njia ya kuishi. Kupinga, kuzuia mtu ambaye angetaka kuwaweka kwenye njia ambayo wote mtafaidi, kwa sababu mmevurugwa vichwa, mmeshafanyika kuwa machawa. Wewe cha kwanza ukiona tu title sharuka tusi, tumekuchoka, umeacha injili, unashughulika na siasa. Ni kwa sababu ni chawa, hutumia akili ya binadamu kufikiri mambo. Nisome andiko hili, nisome andiko hili la Biblia, pengine likutoe kwenye uchawa. Andiko la Biblia katika Isaya sura ya kwanza, nianzie tu mstari wa 14. Anasema, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa nafsi yangu yazichukia. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa zote, karamu zenu zote, washa, makongamano, uzinduzi, utiaji wa saini, si na nini, vyote Mungu anasema anavichukia, anavichukia. Utaelewa ninachoongea hapa. Mungu anasema nafsi yangu yavichukia, mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi, muombapo maombi mengi, sitasikia. Muombapo au muombewapo maombi mengi, sitasikia. Mikono yenu imejaa damu, mikono yenu imejaa damu. Ushauri wa Mungu, Isaya sasa 1 mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, acheni, sio wahubiri tuombeeni, tuombeeni tu, acheni. Mhubiri awaambie, huyu ni Isaya anaongea kwa kinywa cha Bwana, acheni kutenda mabaya. Mimi hapa sasa nasimama nasema acheni kutenda mabaya. Tujadiliane sasa ni kwa namna gani muache. Ukija mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali, njoni tusemezane. Sijamaliza ule mstari pale juu, sijamaliza, nilikuwa naruka tu nikujulishe kwamba kuna haja ya kutafuta mtu, sio awaombee, mtafute mtu aongee jinsi gani madhira na mabaya hayo mnayoyafanya kwanza yana madhara kiwango gani kwa watu, kwa sababu moja ya kitu kinachofanya mwendelee kufanya mabaya mengi, kwanza maumivu wanayopata watu mumechukulia ni kama ni maumivu wanayopata mbuzi wanapochinjwa machinjioni, yani ndege anapoliwa, wanyama wa porini wanapoliwa na simba na wanyama wanaokula nyama, yani maumivu watu wanavyoumia, nyie mnaona ni kidogo sana. Yani I say, hayo maumivu ni kidogo sana, kwa sababu mmewatoa watu kwenye ubinadamu, mmewatoa watu kwenye ubinadamu. Kwa hiyo yani maumivu wanayosikia nyie kwenu hayo ni madogo. Huwa nasema kama haya maumivu wanayosikia watu nasema ni madogo, sijui hayo makubwa mtakapo, kwa sababu mtayafanya makubwa. Maadamu mtu anaumia unaona ni jambo dogo, ujue na kubwa utalifanya, kwa sababu nalo utaliona dogo. Hayo makubwa najua watu watalia kweli kweli. Sasa Yeremia hapa, Isaya hapa anasema, jiosheni, takaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sasa Mchungaji, unashughulika na siasa, acha siasa wewe. Yaani wewe watakufungulia kesi, watakuonyesha kesi mpaka 8,000, sio? Yaani sijajua level ya mtu wa mwisho kumfungulia kesi zilifika ngapi, na sijajua mimi mpaka sasa hivi ninazo tatu, ya kwangu niliyoshtaki na wengine wamesema kashtaki, kashtaki mahakamani, kashtaki polisi. Mimi ya kwangu wamesema hawaitambui, hawajui na wewe ni mwanadamu ambaye ukiumizwa unaweza ukashtaki. Yaani kama mnyama unapomchinja ataenda kushtaki kwa nani? Vinginevyo wa haki za wanyama ndo wakashtaki kwa niaba yake, wakamhurumia. Lakini mimi wakijaribu kuingia, hata wale ambao wanaweza kuwa na huruma na maumivu ya mchungaji huyu anaumia, wanaliwa kichwa, wanarudi nyuma. Kwa hiyo nimebaki wamesema ya kwangu hawatambui malalamiko yote nilionayo, hawajui wenyewe, wanatambua mimi kunishtaki. It's okay. Nichambue kwa ufupi kuhusiana na kwa nini CCM, kwa nini serikali hususan viongozi wa juu, lakini wote mliomo ndani ya CCM na wote mliomo serikalini mnaofanya kazi, kwa nini mjiandae kwa laana kubwa ambayo Mungu ataupiga ulimwengu, ataipiga Tanzania na ataupiga ulimwengu, lakini pia mjiandae kwa jehanamu ya milele. Msije mkasema hamkuambiwa. Mimi nasimama hapa niweze kuambia uhalisia. Mtapigwa kwa kusimamia mpango wa wazungu ambao ni kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwahangaisha, kuwakwamisha, kuwafilisi na kuwaua watu wenu kwa maslahi ya wazungu. Laana itakuja kwa sababu kazi kubwa mnayofanya kwa kipande kikubwa. Ukifuatilia haya nitakayoongea hapa, utajua kipande kikubwa mnasimamia hayo kwa sababu ndivyo mlivyowekewa na mabwana zenu, miungu yenu, mashetani wazungu. Ndiyo iliyowekea sheria, ndiyo iliyowekea taratibu, ndiyo iliyowekea mifumo ya kupata utawala ambao mnaoita uongozi kwa masilahi ya miungu hiyo mashetani wanaoitwa wazungu. Na nyie kwa uaminifu kabisa mnasimamia unyanyasaji, uhangaishaji, ukwamishaji, ufilisi, uuaji wa watu wenu ili miungu yenu ifurahi na kusema mnaupiga mwingi, mnafanya kazi nzuri. Jambo lingine ambalo mfahamu, kwa nini Mungu ataleta laana kubwa juu yenu, ataleta laana kubwa juu yenu na mujiandae kwa jehanamu ya milele. Watendaji walio chini na wabunge, munahangaika kutafuta njia jinsi gani kiongozi wenu mkuu ama rais, mwajiri mkuu ajisikie vizuri. Na kiongozi wenu kwa sehemu kubwa, hata baadhi maneno amekiri, ingawa hamtaki sana kumgusa neno hilo, hamtaki kabisa kuligusa hilo. Inawezekana mkishasikia tu vizuri hapa mnanirukia kwa nia moja, lakini kiongozi wenu rais pia amesikika, amenukuliwa mara kadhaa akisema hataki mjisikie vizuri vibaya, kwa sababu akiwatumbua mnaaibika na familia zenu. Naye kiongozi wenu hataki mjisikie vibaya hata mkifanya ovyo, naye anapambana kuhakikisha mnajisikia vizuri. Lakini sio kiongozi wenu tu wa juu ambaye ni rais, kila mtu uliye kwenye kanafasi kokote tunahakikisha mkuu aliyeko juu ajisikie vizuri, na mkuu aliyeko juu anapambana wewe uliyeko chini yake ujisikie vizuri, na kuangalia sana maslahi ya tuvikundi fulani tudogo na kikundi fulani kadogo ambako huwa mnaamini kwamba ndiko kaliko na nguvu ya kukuacha salama kwenye nafasi hiyo. Yaani kuna kakikundi kadogo mnako kajali, hata kiongozi mkuu kabisa kuna kakundi kadogo anako kajali tu kadogo ka watu fulani wanajua hawa wasipoumia hawa wakaisikia vizuri niko salama. Kila kiongozi kwa sehemu kubwa anaangalia sana ako kakikundi watu fulani, anasema tu yule na yule na yule na yule wasipokuwa na tatizo uko salama, lakini hamwangalii maumivu ya wengi, malalamiko ya wengi, kilio cha wengi. Hicho atakisikia Mungu mwenyewe, machozi yakijaa kikombe alichokiandaa kwa ajili ya watu wake kulia. Jambo La pili lingine mnavyokusanya kibabe na mnavyokopa vingi vinaishia kwenye hafla za kusaini mikataba ya miradi. Yaani pale kwenye kusaini mikataba ya miradi nakuta mmejazana, kuna ngoma pale, kuna muziki pale, kuna nini, unaangalia mwe, si wanasaini tu, wameshakubaliana wanasaini ili muone wale wanaocheza pale wanasoma hivyo mlivyosaini na mengine humo ndani kuna nini. Haya, tunashukuru. Kipande kikubwa cha mnavyokusanya kibabe na mnavyoenda kuongezea kwa kukopa, vingi vinaishia kwenye hafla za kusaini mikataba ya miradi, vingi vinaishia kwenye kuweka jiwe la msingi, vingi vinaishia kwenye kukagua miradi, na vingi vinaishia kwenye kuzindua, ili hali kitu chenyewe kimecheleweshwa na kulipa ziada katika mradi. Kitu chenyewe mnachoenda kuzindua kimecheleweshwa, na kuna vingine mmelipa kwa sababu vingine mlichelewa wenyewe kuvilipa, ili yule kwa kuwa kwenye kipengele cha mkataba kilionekana mkichelewa kulipa kitu fulani, kuna penalty mtakayolipa kwa wenyewe wenyewe. Mnazunguka huku, mnachelewa huku, kwa sababu ndani ya penalty ile na cha kwenu kimo, lakini bado mtakapomaliza huo mradi nje ya wakati, mnakwenda kuongeza pesa zingine, mnazindua. Ndio maana mnavyokusanya kibaba havitoshi, mnavyokopa havitoshi. Siku na mchana ni kuwaza njia za kuongeza, mtoze na wapi. Washa, vikao, ziara, makongamano, mikutano, posho za night na kadhalika zinafanya kazi ya kuhakikisha vyote mnavyokusanya havitoshi na vyote mnavyokopa havitoshi, na miradi mnayosema miradi ipogo ipogo tu ipogo tu, naona tu tafikiri migofu migofu tu, utafikiri ni barabara za zamani ambazo ziliachwa zikatengenezwa mpya. Kwa hiyo ni mwendo tu wa havieleweki hata mnavyosema miradi miradi, kwa sababu ziara, washa, posho, makongamano, safari, mikutano, posho za naiti, kwa kweli mnaupiga mwingi, ila mujiandae kwa laana ambayo Mungu ataipiga hii nchi, lakini pia mujiandae kwa jehanamu ya milele. Kwa nini? Kwa sababu iwe wabunge, iwe mlioko serikalini, kwa sehemu kubwa kuona uonevu huu mungesema kwa moyo wa dhati, na usipotendeka, yasipobadilika, mungejiuzuru. Huo ndo ungekuwa utendaji bora, mungejiuzuru. Tungekuwa tunaona mnaojiuzuru. Msipojiuzuru, kwa mujibu wa Biblia hii, mnakubaliana na yanayoendelea. Msipojiuzuru, maana yake mnakubaliana na kinachoendelea, mna masilahi juu ya kinachoendelea, mnafurahia kinachoendelea. Naendelea. Mwenzenu alipeleka serikali Dodoma ili kujaribu kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Akajaribu kujenga ofisi zote, lakini ninyi tunaona shughuli nyingi zikifanyika Dar es Salaam, tena kwa gharama kubwa kwa maofisa kupiga safari za magari na ndege kama kupiga ruti za daradara, kama daradara inavyopiga ruti. Ukikaa ile barabara, ukipita ile barabara ya Morogoro Dodoma, na kwa vile isivyo na magari mengi kama hii ya Dar es Salaam Mbeya, basi unakuta ndio kipande kikubwa ni vimwekumweku tu, vimwekumweku tu, vimwekumweku tu, vimwekumweku tu vinapita. Hizo ni da Dodoma, da Dodoma, da Dodoma. Safari za ndege pale Dodoma da, ni uhakika. Ndege pale ina uhakika kupiga ruti, ni uhakika. Msemaji mmoja alisema nyumba ofisi zilizojengwa Dodoma mnaziacha wanaishi popo, na Hakuna wa kusema, sababu anayesema mnamwita mkaidi, anapambana na mamlaka. Lakini ikumbukwe kwamba huyo mkaidi anayepambana na mamlaka analipa kodi. Watu wanaowaongoza wanalipa kodi, na ndio wanaoishi kwa shida, kwa mafuta kuwa juu, gharama za umeme kuwa juu, mibarabara kuwa mibovu. Ndiye anaye hao watu wanahangaika na kuteseka, na itakiwa ashughulike ni kwa namna gani hao watu watapata nafuu ya maisha, kwa sababu kazi ya mchungaji ni kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, kutengeneza urahisi na namna nyepesi ya watu wasiumie, kuwaonyesha njia, na ikiwezekana kama kuna watu wanawaonea au apige kelele. Ndio maana katika kitabu nilichokusomea nimesema wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hiyo ndio kazi ya mhubiri. Yatakayonikuta, yaliyonikuta, yamenikuta, yanayonikuta na yaendelee kunikuta, yatakayonikuta na yanikute. Hata mimi haikuwa sio jambo ambalo ni jepesi, lakini nifanyeje? No way out. Mungu alitaka nifanye kazi hii ya uhubiri kwa kuambia wabaya waache mabaya. Jambo la nne, ofisi karibia zote zipo kukwamisha, kukera, kuumiza wazalishaji, ambazo kimsingi mlitakiwa mtafute njia ya kuziua zaidi ya asilimia 80 ya ofisi na wizara. Lakini hili ni la mtu ambaye kajizira kweli kweli. Hili ni la mtu ambaye ana moyo wa Mungu kweli kweli. Hili najua ni moja ya ushauri ambao hata mkisikia nasema ongea mengine haya, hilo ni achana nalo. Lakini ofisi zenu kwa kipande kikubwa, ofisi ambazo mtu ana matarajio nazo, ambazo anajua hii ofisi yaweza kunisaidia nikikwama, pengine wauguzi na majeshi. Hiyo hata kama mtu amewahi kuumizwa na ofisi hizo, lakini bado akipita, kuna namna anakuwa na matumaini kwamba hii ofisi yaweza kunisaidia wakati fulani. Hizo zingine zote raia wa kawaida anapita na kuziangalia kwamba ni ofisi iliwahi kuniumiza pale, haikumuumiza yule pale, iliwahi kumharibia yule pale, iliwahi kuharibu hiki cha yule pale, na bado ziko hapo kwa ajili ya kunikera, kuniumiza. Na wenyewe wanafahamu tu kabisa kwamba tunatekeleza maagizo kutoka juu, maelekezo kutoka juu, tunaumia, maelekezo kutoka juu. Jamani, hii hatusikii vizuri, maelekezo kutoka juu. Zipo kwa ajili ya maelekezo kutoka juu, na wala zipo kwa ajili ya maumivu ya watu ambao kwa sehemu kubwa ndio walio wengi. Jambo la tano, mkiitacho elimu kazi yake ni kuwapa uhalali au cheti cha kuharibu, kukwamisha, kuharibu, kukwamisha kwa mujibu wa mkiitacho sheria. Yaani kinawapa uhalali wa kuharibu, kukwamisha, kuiba kwa mujibu wa kile mkiitacho sheria. Mwigulu Nchemba siku moja anasema ise, yani kuna wakati mwingine unakuta mtu kaiba, alafu unajaribu kuangalia kabisa huyu kaiba, lakini unakuta kaiba kwa mujibu wa sheria. Ndo kazi ya mkiitacho elimu, wala sio kuzalisha. Ndio maana kila shirika mnalosimamia lazima lipate hasara, na likipata hasara watendaji wake wanaendelea kupokea mshahara, kupandishwa cheo kwa kazi nzuri ya kushindwa kazi. Hicho ndo mnachoitwa elimu, ndo mnachoitwa elimu. Bei ya bidhaa kama vile simenti, umeme, gesi, mafuta vinakuwa juu au sawa au vinaelekeana na nchi zisizo na mlango bahari, hazina ardhi nzuri, hazina mito, maziwa, madini, kwa sababu kila kinachokusanywa, kila mnachokusanya na kukopa, kazi yake ni kuendesha ofisi za ufilisi na ukwamishaji. Ndio maana kwenye bidhaa kila inayoingia inayozalishwa nchini tunawaza mikodi tu na ofisi za ukaguzi, ofisi za upimaji.
Ofisi za uangaliaji, ofisi za nini, ofisi mpaka bisa inaenda juu. Ofisi zenyewe hizo kazi yake ni ukwamishaji na utengenezaji wa mazingira magumu ya kuishi kwa haki na kufanya kazi. Ndipo wengi tu watu sasa wanakaa chini tu kwamba da, nasubiri kufa au ni kusubiri kujinyonga, kwa sababu sasa wasiongea kama mimi ndio kipande kikubwa wanaua huko na kujinyonga. Mimi potelea pote, kuniua, kunifunga, nifungulie niyo mikesi mnafungua, mfungue mingi tu, mfungue mingi tu, msema tutamwangaisha mpaka aache kuongea. Mimi mnajichosha, mnawahi kuzuia watu kuacha kuongea, sio mimi. Mimi hata nikiwa kimya, mtaona kile kimya kinaongea. Hata mkikata kichwa mkaniua, mtaona kile kichwa kama kitakuwa kinaonekana kitaongea. Kama kaburi yoyote atakayeliona, kaburi hilo itakuwa linaongea. Hiyo ndio muweze kufahamu. Jambo la sita, jambo la saba, kwa vile akili zilivyofungwa mnadhani hapo ni wajanja, kumbe mtu wa chini angekuwa hivyo alivyo aliye juu. Mungetaka mufanye ubinadamu, muwe tayari kuto kutumikia miungu ya kishetani wazungu, kwa sababu kipande kikubwa yote haya mnayafanya kwa kuwa miungu yenu wazungu ndo inasema utawala bora. Yaani hapo mnatawala utawala wa kisheria, kwa sababu sheria yenyewe wamewapa wenyewe. Hata mkiboresha mnaangalizia kwao. Kwa hiyo mkifanya sasa hivyo, watu wenu wanalia, wanaumia, wanasema wanaolia wanaipinga, wanapambana na serikali ni wakaidi, ni wachochezi na vitu kadha wa kadha. Hapo ndo miungu yenu kule inawasifu, nasema mnaupiga mwingi, yani nyie mno. Sasa watu wanapumua. Ushauri wangu ni vema sana mngeachia ngazi wenyewe ili mjitoe. Yeyote uliye kwenye nafasi yoyote, angalia majukumu yako yanavyotekeleza. Kipande kikubwa yanaumiza walio chini yako, yanaumiza wale ambao unatekeleza kwa kudhani unarahisisha wanayoyafanya au wanayotaka kuyafanya. Lakini uliyeko CCM, jua unashangilia chama kinachoumiza watu, kilichoweka serikali na chama chenyewe ambacho watu wanaumia. Hata wewe unayeshangilia kwamba na wewe unaumia. Angalia marapa unayovaa, angalia manguo unayovaa, angalia maisha unayoishi, angalia ufanyaji wako wa kazi, biashara ulivyo mgumu, hata wewe unaumia, ila tu ufanyeje, umeshavurugika. Mimi nikwambie, ili ujitoe kwenye laana, jiuzuruni, jitoe kwenye laana ya milele, kwenye laana ambayo Mungu ataipiga dunia, atawapiga Watanzania, atakuja kuwapiga na adhabu ya milele ya jehanamu ya milele. Hebu jifunzeni kujiuzuru, jiuzuru. Mbona sisi tunaishi? Nafikiri sisi hawatushauri kwamba ili mambo yako yapungue, ungekuwa humu ndani humu, ungekuwa humu ndani. Mimi naamua. Ndio maana wakikushindwa huko anakuambia ingia CPCT, wakikushindwa huko ingia kwenye umoja. Mimi niko umoja wa utakayeamua vizuri, umoja wa wenye haki, umoja wa wanaokataa ubaya, wanaokataa mabaya. Wewe bila kujalisha dini yako, ukikataa ubaya utakuwa rafiki yangu, utakuwa karibu nami. Mimi nasema nawapa picha hii na taarifa hii. Mungu atainua mtu atakayekuja kulipa kisasi kwa niaba yake, na huyo mtu huenda hatatokana na dini, hatatokana na kiitwacho Mungu, lakini Mungu atakuja kuinua mtu atakayekuja kulipa kisasi kwa niaba yake kwa machozi na maumivu ambayo watu wanakuwa wamelia. Na hatimaye serikali hii ya sasa, kwa munachoendelea nacho, jiandaeni katika jehanamu ya milele. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu